1 mpaka 6. Kitabu ni Wakorintho wa kwanza. Huu ni waraka wa Paulo kwa Wakorintho wa kwanza 7 kuanzia pale mpaka 6. 1 mpaka 6.
Wakorintho wa kwanza
Ehe.
7 kuanzia 1.
Yes.
Basi kwa habari ya mambo yale mliyoandika, ni heri mwanaume asimguze mwanamke.
Mm. Mm.
Lakini kwa sababu ya zinaa, kila mwanaume na awe na mke wake mwenyewe, na kila mwanamke na awe na mume wake mwenyewe.
Mm. Mm. Mm.
Mume na ampe mkewe haki yake, na hivyo hivyo mke na ampe mumewe haki yake.
Mm. Mm.
Mke hana amri juu ya mwili wake, bali mumewe.
Mm. Mm.
Vivyo hivyo mume hana amri juu ya mwili wake, bali mkewe. Msinyemane isipokuwa mmepatana kwa muda, ili mpate faragha kwa kusali.
Acha atulie hii. Hii anasikia napiga kakelele kengine hivi na confuse. Naona atakaanza vizuri na si kwamba nataka kuchambua mambo ya mwili hapo, lakini nataka anze vizuri uone kitu. Anasema anza vizuri.
Nasema basi kwa habari ya mambo yale mliyoandika.
Basi kwa habari ya mambo yale mlioandika, ina maana ona wana Wakorintho walikuwa na tabia kuuliza maswali. Haleluya. So kwa sababu Paul wakati mara mingi angekuwa karibu, wangeandika maswali ambayo inawasumbua, inawatatanisha kwenye kanisa, alafu wanatuma barua kwa Paulo. Haleluya. So inabidi Paulo na yeye atajibu kwa barua. Haleluya. So hapa kuna mambo walimuuliza Paulo wakitarajia wajibiwe, wafundishwe, waelewe. Maana kama imefikia hapa inamaanisha kulikuwa na mkokoro kanisani. Haleluya. Kunakuwa na ule mkokoro, huyu anasema hivi, ujue saa hiyo mchungaji yuko karibu. Ni kama tu mfano nikitoka hapa mwezi tu mmoja niseme Joshua ama Matthew nimekuachia kanisa, watu wa Mungu fanya nini? Utakuwa kichwa chao, kiongozi wao. Unajua kuna mambo watakuuliza, watafika mahali wanaanza kuinua maswali. What about hii? Either hatujafundishwa hapa, what about hii? So maswali yale kama ni ya kujipika inajipika, lakini kuna maswali mengine mnaelewa inaleta utata. Haleluya. Ni ya utata sana, inaweza ikaleta shida. So mnakubaliana kwamba tuulize kiongozi wetu apate kutufafanulia, atuelezee vizuri tupate kuelewa jambo hili lina maana gani ili tuendelee mbele. So kanisa linahitaji kuwa katika hali kama hiyo ya kuwa na mtindo wa kuuliza maswali. Haleluya. Maana mtapishana mpishana, at the end of the day hamtapata jibu. So anasema basi kwa habari ya mambo yale mlioandika, ni heri mwanaume asimguse mwanamke. Haleluya. So ukisikia bila anajibu, unaweza ukajua ni swali gani walimuuliza. Haleluya. Kuna swali walimuuliza, kulingana na jibu utaona kuna maswali yalikuwa yanaelekea wapi. Naelewa hapa anazungumza mambo ya ndoa. Haleluya. Hapa yuko kabisa kwa mambo si ya kiroho, si ndio? Hapa hakusi mambo ya kiroho, yuko kabisa specific kwa mambo ya kawaida ya mwilini. Haleluya. Haleluya. Ndio sababu niliwaambia kuna tofauti, kila dhamira inafanya kazi kwote, roho, nafsi na mwili. Haleluya. So hakuna vile mtu atakuuliza swali concerning marriage, ni swali la kawaida tu la mambo ya kawaida, alafu unaanza kutafuta tafuta ufunuo. Haleluya. Atawa kuingisha ufunuo. Paul ako specific. Endelea number 2.
Namba 2 inasema, lakini kwa sababu ya zinaa, kila mwanamume na awe na mke wake mwenyewe,
So ni mambo ya ndoa kabisa, mambo ya kawaida. Ehe.
na kila mwanamke awe na mume wake mwenyewe.
Yes.
Mume na ampe mkewe haki yake.
So unaona? Ni mambo ya kawaida. Haleluya. Ni mambo tu ya kawaida. Paul, lakini Paul ni mzuri, Paulo. Unajua wakati mwingine wahubiri wanaogopa kutaja mambo mengine. Paul anasema ukweli. Hapa tutafuti ama kuna ufunuo hapa. Oye, namba watu amesoma.
Mume na mpe mkewe haki yake, na vivyo hivyo mke na ampe mumewe haki yake. So ni nini? Tutafute ufunuo. Aiso mnisaidie. Tutafute ufunuo hapo. Atujue hii si direct. Tutafute ufunuo. Kanisa na Kristo. So tunaona ako specific. Ana deal na mambo ya mwilini. Ehe. Namba inayofuata.
Number 4.
Ehe.
Mke hana amri juu ya mwili wake, bali mumewe.
Ehe. Ehe.
Vivyo hivyo mume hana amri juu ya mwili wake, bali mkewe.
Ehe. Ehe.
Msinyimane
Msinyimane isipokuwa.
mmepatana kwa muda, ili mpate faragha kwa kusali.
Hapa anaposema msinyimane isipokuwa mmepatana kwa faraka, ili mpate kufanya nini? Hai?
Kwa kusali.
Msinyimane isipokuwa mmepatana kwa mta, ni maelewano, ili mpate faraka kwa kusali, mkajiane tena, shetani asije akawajaribu kwa kutokuwa na kiasi kwenu.
Kusali.
Tena unaona Paulo anamaanisha hili si suala la mume kuambia mkewe tu, yani unastukia tu unamwambia naenda mlimani kuomba. Ati mko kwa nyumba unastukia tu mke wako anakuambia bwana mimi niko kwa maombi. Hivyo vitu vimekuwa huko nyuma. Mtu anakaa tu anastukia anakuambia mimi nasali bwana, niko fasting, usinikuse. Hili ni suala la kukaa chini watu wangapi? Wawili, mkubaliane. Haleluya. Mkubaliane. Si kustukia tu unaanza kuleta mambo yako, italeta shida. Ehe, alafu ehe.
Namba 6. Lakini nasema hayo kwa kutoa idhini yangu.
Hapa anasema hayo kwa kutoa nini? Ni idhini yake Paulo.
Idhini yangu.
Ehe.
Si kwa amri.
Unaona? Hii anasema si ichawekwa kama sheria. Haleluya. Achaitoa kama amri, si kama sheria ati sasa ndio standard. Haleluya. Si kama standard nimeweka, hii ni sheria imetoka kwa Bwana, usiifunje. Hajasema hivyo. Anasema anatoa idhini yake. Paulo, kama unaandika, tunaanza na kusema Paulo alifika level kwamba alijua kuainisha kama ni yeye au Bwana. Paulo alifika kwenye level akajua kuainisha kama ni yeye anayeongea ama ni Bwana. Kwa sababu hapa anasema anatoa idhini yake, si Bwana amesema. Paulo anamaanisha si Mungu amemwambia aseme. Paulo anamaanisha si Mungu amemwambia sema haya. Anamaanisha, anaonesha kwamba amefika mahali kama ni Bwana atakwambia hapa Bwana amesema. Kama ni yeye mwenyewe anajua. Unajua wakati mwingine unaweza ukawa unazungumza mambo mazuri alafu kaanza kuona kama ni Bwana anaambia, anasema waambia watu. Lakini unafaa ufike mahali ujue hapa si Bwana, ni mimi. Haleluya. Naongea kama mimi, natoa idhini yangu, natoa maagizo yangu, natoa mwelekeo wangu kwa kanisa. Haleluya. So Paulo alifika, na waamini wote tunafaa tufike kwenye level ya kuainisha. So Paulo alifika kwenye level kwamba alijua kuainisha kama ni yeye au Bwana. Haleluya. Unafaa pia ufike kwenye level useme haya ni mimi nilikuwa na wasa, au hili ni amri ya Bwana, au linatoka kwa Bwana. Wewe pia kama muamini unafaa ufike mahali kwenye level, wewe unafaa ufike pia kwenye level useme haya ni mimi, haya ni mimi nilikuwa na wasa, hili ni wazo langu tu, haya ni maneno yangu mwenyewe. Au ufike mahali useme hili ni amri ya Bwana, hili ni amri ya Bwana, ni Bwana amesema, au hili limetoka kwa Bwana. Unahitaji kufika kwenye level ya kusema hapa jameni, watu wa Mungu, ni mimi tu, mimi ndio nimewasa hivyo, mimi ndio nimesema hivyo. Na ufike mahali pia useme hapa si mimi, hapa ni amri kutoka kwa Bwana, au ni Bwana amesema. Haleluya. So Paulo alifikaje kwenye level ya kusema hapa ni Bwana na hapa ni mimi? Paulo alifikaje kwenye level ya kusema hapa ni Bwana, hapa ni Bwana na hapa ni mimi? Alifikaje huko? Maana hili si swala tu naamuka tu na kufika hapo. Alitokea wapi ndiye afike kwenye level ya kwanza kusema hapa ni mimi au hapa ni Bwana? Alifikaje hapo? Paulo alikuwa amejaa neno la Bwana ndani yake. Paulo alikuwa amejaa neno la Bwana ndani yake. Paulo ni mtu ambaye alikuwa amejaa neno la Bwana ndani yake. Twende kwenye Isaya, kitabu cha Isaya 55 verse 6. Kitabu ni Isaya, kitabu cha Isaya, Prophet Isaya, Prophet Isaya huyu 55:6. Anasemaje?
Isaya 56,
6
55 ama 56.
55:6.
Inasema mtafuteni Bwana maadamu anapatikana, mwiteni maadamu yu karibu.
Mtafuteni Bwana madamu anapatikana. Mwiteni madamu yu karibu. Namba 7.
Mtu mbaya na aache njia yake, na mtu asiye haki haache mawazo yake.
Mtu mbaya aache njia yake. Na amrudie.
Na amrudie Bwana naye atamrehemu, na arejee kwa Mungu wetu naye atamsamehe kabisa.
Naye atamsamehe kabisa. Alafu anasema
Namba 8. Maana mawazo yangu si mawazo yenu,
So Mungu anasema anatumia kinywa cha nabii Isaya kuambia maana kwa nini anasema kwa nini anasema maana mawazo yangu si mawazo yenu? Kwa sababu amezungumza namba 7. Haleluya. Namba 7 na namba 6. Alafu anasemaje?
wala njia zenu si njia zangu, asema Bwana.
Asema Bwana. So na Isaya, elewa, Isaya anaongea kama nabii, si ndio? So inamaanisha Isaya alijua kuainisha. Ni nani anazungumza mambo haya? Bwana. Haleluya. Anasema asema Bwana. Nataka ufike mahali unaongea kanisani unasema hapa ni Bwana anasema. Haleluya. Ama unaleta ujumbe alafu unamalizia unasema asema Bwana. Haleluya. Tunajua Bwana ndiye anayesema haya. Si yeye amesema, ni Bwana. Tuko namba 9.
Namba 9.
Soma namba 9.
Kwa maana kama vile mbingu zilivyo juu sana kuliko nchi, kadhalika njia zangu zi juu sana kuliko njia zenu, na mawazo yangu kuliko mawazo yenu.
So Mungu anasema mawazo yake si kama yetu.
Maana kama vile mvua ishukavyo.
Wacha tuachie pale. So acha nisome namba 6. Mtafuteni Bwana madamu anapatikana, mwiteni madamu yu karibu. Anasema Bwana yu mbali ama karibu? Oi, anasema Bwana yu mbali ama karibu? Kiasi gani Bwana yu karibu? Ona, ni kiasi gani? Hilo ni kama swali. Ni kiasi gani Bwana yu karibu? Mtafuteni, mwiteni, yu karibu. Ni kiasi gani? Yaani yuko karibu kiasi gani? Namba 7. Yuko karibu kiasi gani? Namba 7 anasema mtu mbaya na aiache njia yake, na mtu asiye haki aiache mawazo yake, na amrudie Bwana naye atamrehemu, na arejee kwa Mungu wetu naye atamsamehe kabisa. So number 7, mtu asiye haki. Anasema mtu mbaya na aiache njia yake, na mtu asiye haki aiache nini? Aache mawazo yake. So mtu asiye haki manake ni kwa kupitia mawazo. Haleluya. Anasema mtu asiye haki na aache mawazo yake. So mtu asiye haki ni kwa kupitia nini? Kupitia mawazo yake. Nataka tuwe makini hapo tafadhali. Ni kupitia mtu asiye haki ni kwa mawazo. Yaani haufikirii vyema. Haufikirii vyema. Haufikirii vyema. Kwenye mawazo ndio kuna kufikiri. Mtu asiye haki manake ni kwa mawazo, hafikirii vyema. Kuwa haki ni kuweka kila kitu sawa. Kuwa haki kwenye muktadha huu ni kuweka kila kitu kuwa sawa. Kuwa haki ni kuweka kila kitu kuwa sawa, in order. Ni kuweka kila kitu in order.
Kila kitu kinakuwa in order. Si tu kukaa hivi hivi, yaani unafanya vile unajisikia. Unaweka kila kitu in order. Au unaweza ukasema is to think right. Hallelujah. Is to think right. Hivyo kwenye mawazo unaweza ukamweka Mungu awe mbali au karibu. Nataka uone kitu hapa. Anasema hivi, mtu mbaya na aache njia yake, na mtu asiye haki aache mawazo yake, awache mawazo yake. Huku mbeleni umesikia anasema mawazo yake si kama ya mwanadamu. So mtu asiye haki anakosa kuwa haki kupitia mawazo, anafikiria visivyo. So nimesema kuwa haki maana yake unaweka kila kitu in order, you think right. So hivyo kwenye mawazo unaweza ukamweka Mungu awe mbali au awe karibu, ni kupitia kuwaza mawazo. Unaweza ukamweka Mungu awe mbali au karibu. Ndio sababu anasema mtafuteni Bwana. Ndio sababu anasema mtafuteni Bwana. Mtafuteni Bwana. Anasema mtu mbaya na aache njia yake, na mtu asiye haki aache mawazo yake, na amrudie Bwana naye atamrehemu. Amrudie Bwana. Ndio sababu anazungumza hivyo, amrudie Bwana, maana yake amtafute Bwana. So tuliona Isaiah 11:29, si ndio? Isaiah 11:29, Isaiah 11:29 tuliona kwamba kusudi halisi la Mungu ni mawazo. Kusudi halisi la Mungu ni mawazo. Kama anasema najua mawazo nayowasia, manake njia halisi ya Mungu anatumia hayo hayo mawazo kwenye Yeremia. So Mungu tuliona kwenye Yeremia ndiye anasema anajua mawazo anayotuwasia. So Yeremia anapatikana kabla ya nani? Nini? Isaya anapatikana before nani? Yeremia, si ndio? So Mungu kutupa direction direction kwa maisha ni kwa njia ya mawazo. Mungu kutupa direction. Unataka Mungu akupe direction ya maisha yako, akuongoze, atatumia mawazo. Nataka tuwe makini. Mungu atatumia mawazo. Usikae ukifikiria ama unangojea Mungu atasema kwa sauti ati mwanangu fanya hivi, mwanangu nakupenda. Atatumia mawazo wewe mwenyewe, na nilisema atatumiaje mawazo. Mungu anawaza kupitia sisi. Haleluya. Ndio sababu tunajifunza, kwa sababu wakati Mungu anawaza kupitia wewe, utafikiria ni wewe unawaza. Tuko pamoja? Ndio sababu kuna wakati mwingine unafika mahali unasema sijui ni mimi nawaza au ni Mungu anasema. Sasa unajua uko kwenye njia panda, hautajua unless umefundishwa, si ndio? So ndio muhimu wa hili somo. Mungu hutumia unataka Mungu akupe direction. Ni kama mfano unaomba Mungu kwa ajili ya fedha. Wakati unaomba Mungu kwa ajili ya fedha, wewe unakaa unangojea ndoto ama unangojea atakuja kuambie fanya hivi. Kile Mungu atafanya, ataleta mawazo ya ideas. Haleluya. Ataleta ideas ndani yako. Atakupa direction ya wewe kufuata ili ufikie zile fedha unataka. Haleluya. Bwana Yesu apewe sifa. So wakati umeomba Mungu kwa ajili ya fedha, sikiza mawazo ndani yako. Haleluya. Ni mawazo gani inakuja? Anakuongoza kufanya nini? Tuko pamoja? Yes, ndio shida. Watu wanaomba wanangojea, inaitwa, tulisema inaitwa spectacular leading. Wanangojea misauti iseme misauti mikubwa mikubwa humu ndani. Haleluya. Hizo siko pia. Haina maana Mungu hawezi aka bypass na akasema direct. Haleluya. Anaweza aka bypass na akasema kwako direct, ukasikia kabisa sauti. Sasa shida, sauti ambayo umeizoea sana. Mungu anaweza tumia sauti ambayo umeizoea sana. Aidha inaweza ikawa ni sauti yako mwenyewe, unasikia kama ni wewe unaongea, kisauti kinasikika ndani yako. Ama anaweza akatumia sauti ya mtu ambaye umezoea kumsikiliza. Haleluya.
So usipokuwa makini utafikiria ni huyo mtu anaongea na wewe. Haleluya. Lakini muamini, ona kusudi la Mungu na lengo la Mungu ni muamini afike mahali apate kuainisha Mungu kupitia mawazo yake. Haleluya. Hiyo ndio kitu Mungu, ndio sababu kuna roho wa uzao mpya. Haleluya. Haleluya. Unajua, ona kama unasikia Mungu kwa sauti au kwa ndoto, hivi si vitu vya kujifunia. Haleluya. Tutaona huku mbeleni. Huku mbeleni kipindi kichacho nitakuwa nafundisha maono mara tatu. Ama vile Mungu anasema maono mara tatu, ile ya closed, open na ile ya ndani. Ile ambayo Mungu ana lengo nayo ama anakusudia ni mtu kumsikia Mungu kutokea ndani. Haleluya. Kwa sababu anakaa ndani na ni roho. Haleluya. Bwana Yesu apewe sifa. So Mungu anaweka mawazo yake katika ulimwengu wako wa mawazo. Mungu anachukua mawazo yake alafu anaweka katika Mungu anaweka mawazo yake katika ulimwengu wa mawazo yako. Atachukua, anasema ninajua mawazo ninayowasia si mabaya, ni mawazo ya amani. Mawazo ya amani maanake kufanikiwa. Haleluya. So atachukua mawazo yake alafu ataingisha kwenye ulimwengu wa mawazo yako. Sasa nataka uwe makini. Hebu Mungu amechukua mawazo yake akaingisha kwenye ulimwengu wa mawazo yako. Wewe unafikiria wakati unawaza, kama hujafundishwa utajua ni Mungu? Utasemaje? Ni wewe unawaza, si ndio? Sasa fikiria ni mara ngapi Mungu alichukua mawazo yake akaweka katika ulimwengu wa mawazo yako na ukasema si Mungu. Fikiria ni mara ngapi ulimkataa Mungu? Ni mara ngapi ulikataa direction ya Mungu? Si ni kubwa, ni mara nyingi. Yes. Kasema hii mawazo ni mbaya sana. Hii mawazo si mimi. Alafu wengine hata wanakemea, shetani ushindwe, shetani ushindwe. So Mungu hata unapofanya hivi, Mungu hawezi kasirika kwa sababu anajua bado haujajua sauti ya Mungu anavyoongea. Haleluya. So atakuwa akirudi kama vile alivyo insist kwa nani? Kwa Samueli. Haleluya. Mungu hawezi kasirika aseme potelea mbali mpaka ile siku utajifunza. No, atakuwa akisisitiza kuendelea kuja mara kwa mara. Haleluya. So Mungu anatupa direction ya maisha kwa njia ya mawazo. Mungu tupa direction ya maisha kwa njia ya nini? Kwa njia ya mawazo. Alafu tunayachimba hayo mawazo. Tunayachimba yale mawazo. Mungu anatupa direction ya maisha kwa kupitia mawazo. Ni sisi tuchukue yale mawazo tuyachimbe. Uyachimbe kwa kina ili upate kujua Mungu anasema nini. Kadri unavyojifunza kwa Mungu anakuwekea maisha. Kadri unavyojifunza kwa Mungu anakuwekea maisha, anakuwekea direction za kwenye maisha yako. Kadri unavyoendelea kujifunza Mungu, kadri unavyoendelea kujifunza neno lake, hivyo ndivyo anaendelea kukupa direction kwenye maisha yako. Haleluya. Haleluya. So baada ya Mungu kutuwekea mawazo, tunachimba hayo mawazo mpaka picha na maneno zinapatikana. Narudia. Baada ya Mungu kutuwekea mawazo yake kwenye ulimwengu wa mawazo yetu, mimi nimeandika kwa ufupi, baada ya Mungu kutuwekea mawazo, kitu kinachofuata tunayachimba hayo mawazo. Unayachimba hayo mawazo mpaka picha na maneno zinafuatana. Picha na maneno zinafuatana za hayo mawazo. Unayachimba mpaka picha na maneno zinaanza kufuatana. Hivyo ndio utafika mahali baada ya kuona picha, you will speak it. Utaisema, utasema kile unaona. Tuko pamoja?
So Mungu anaweza kukuwekea mawazo usipo tumesema level ambayo Paulo alifika ni kwa sababu ya kuainisha, alijaza neno la Mungu ndani yake. Haleluya. Kuyachimba mawazo ya Mungu, kama una kweli za neno la Mungu ndani yako, utachimbaje? Huwezi jua, si ndio? Utakwama. So unahitaji sana kuliweka neno la Mungu kwa wingi ndani yako. Hebu nikuulize, wangapi wameshawahi wasa? Niambie tu kweli, umeshawahi wasa kitu? Hata usinue mkono, lakini umeshawahi wasa, si ndio? Wakati huwa unawasa, ukiwasa kitu kwa uchukue muda wako wase, unawasa na kuwasua, unawasa kweli kweli, huwa unaona nini? Picha. Hujawahi wasa ukaona picha? Kama umewasa ukipata hujaona picha, so kuna kibarua. Haleluya. Hebu nikuulize, umeshawahi chelewa kazi? Wale wameajiriwa, eh? Kama umechelewa, wewe unawasa nini? Ukianza tu kuwasa tu vizuri, unawasa mpaka unaona kalamu, unafutwa kazi, si ndio? Alafu unawasa mpaka unaona hii kuchelewa, nimechelewa, nimepita, yani nimepita zaidi. Sasa hapa unaanza kuona mdosi, unaanza kuona supervisor, unaanza kumuona yuko karibu, anauliza. Yaani wewe unawasa tu, unamuona anauliza, kwa nini hajafika mpaka saa hii? Unaona kabisa anaenda kuprepare barua ya kukuachisha kazi. Yaani unahitaji kuwasa mpaka unaona picha. So chukulia mfano, unaombea mgonjwa, unamwombea mpaka unaona nini?
Ponyaji.
Amepona, si ndio? Wakati utaona uponyaji, ndio wakati wako wa kufanya nini? Kusema. Haleluya. Sema, nimeomba. Alikuwa ameamuki, aongei. Naomba, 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 naanza kuona picha ndani yangu. Wakati naona picha kwamba amesimama, anaongea, ninaanza kusema, naona umepona, naona ukitembea, naona unaongea sasa. Haleluya. Yes, unatikilia kile ambacho unakiona ndani yako ndio kinakuwa halisi. Tuko pamoja? Tuko pamoja? Saa hii ndugu yetu amejaa mawazo. Mimi wakati mwingine huwa nawasa kwa niaba yake. Naona amekalia hicho kiti. Najua saa hii akianza kuwasa huwa anaona ameshakikalia, si ndio? Anaona mpaka kura zenye atapata. Unacheza nyinyi. Sasa kama usioni, unajua kama uoni hata utapata ngapi, utakuwa na sasa wewe unafikiri utaibuka tu. Unakaa chini, unasema naona hapa kipiga mahesabu, naona hapa kuna kura nitapata milioni 1 ama nitapata nusu milioni ya kura zote, na mimi ndio nitakuwa yule ambaye ananifuata. Yes, atakuwa amenikaribia karibia, lakini nitampita na kura 100,000. Sasa nitaibuka mshindi.
Jana tukienda kazi, tukiwa ndani ya gari tu tunaenda, anasema nitakalia hiyo MCA term tatu, niende kwa MP,
Ya, anaona picha.
alafu niende gavana.
Yes. Unaona hivyo ndio inafaa. Alafu ona, si unaona wakati unaona unasema, si ndio? Wakati unasema kwanza ni vizuri mtu akiwa hapa anakusikia kweli kweli unaongea. Ona, ukitaka kitu kiwe halisi ni wakati utakiona na useme. Maana kama utakiona na uache kukisema, hatutakiita ni wazo. Haleluya. Hilo wazo litakuwa limekufa hivyo. Usingojee hicho kitu kutimia.
Nilikuwa nimeanza kuwaza nikipigiwa simu na hao wanauza magari, wakati naingia niendee gari nataka najua wanakutafutaka. So nilikuwa nawaza sasa nitachukua gani? Sasa naona Toyota.
Hebu nikuulize, umeshawahi wasa maisha mazuri kabisa? Haya, umeshawahi wasa kuendesha gari lako? Wewe lako linakaaje?
Yangu.
Gari lenye sasa tu mtu akitokea kuambia unahitaji gari la aina gani, utamwambia una picha?
Nataka yenye inakaa kama Noah.
Likipita kwa barabara unalijua? Yes.
Nalijua. Si hadi najua jina.
Yeah. Hata mimi nina gari huwa nalipenda sana. Hata saa hii mtu akatokea niambia kuja, magari ndio chakua moja. Nitaenda specific kwa lile ambalo najua, nalionanga ndani yangu.
Basi hujapata? Hakuna eh? Hakuna vile utaniambia unahitaji maisha mazuri na bado unawaza kukaa kwenye huko. Wewe unawaza single room yenye umekaa hapo ndani unasema hapa siku moja. Unahitaji kuanza kuona room ngapi? Unataka kupanuka. Unahitaji uone zaidi ya room mbili. Unafaa uone room yenye iko na hii, kuna naona pafu mahali takaa hivi, hapa patakaa hivi, hapa patakaa hivi. Alafu unaambia mama, si ndio? Unaambia mama siku moja tutahamia nyumba yenye kuna room 5. Na tutakuwa tuna afford kulipa rent. Haleluya. Si ndio? Haya. Sasa so Mungu anachukua mawazo yake anaweka katika ulimwengu wa mawazo yetu, alafu sisi tunachukua yale mawazo tunaanza kuyachimba mpaka tuone picha zimeanza kutokea zikiwa zimeambatana na maneno ya kusema. Haleluya. Wafilipi 2:13. Wafilipi 2:13. Kitabu cha Wafilipi 2:13.
Wafilipi 2:13 inasema, kwa maana ndiye Mungu atendaye kazi ndani yenu, kutaka kwenu na kutenda kwenu, kwa kulitimiza kusudi lake njema.
Anasema kwa maana ndiye Mungu atendaye kazi ndani yetu, kutaka kwetu na kutenda kwetu kwa kulitimiza kusudi lake jema. So anasema kutaka kwenu. Kuna neno anatumia kwamba kutaka kwenu. Anasema kwa maana ndiye Mungu tenda kazi ndani yenu. Alafu anasema kutaka kwenu na kutenda kwenu. So utendaji wa Mungu ndani yetu kunaathiri utashi wetu ama utashi wako. Narudia, utendaji wa Mungu ndani yako kunaathiri utashi wako. Utendaji wa Mungu ndani yako ama ndani yetu kunaathiri utashi wetu ama utashi wako. Utendaji wa Mungu ndani yetu utaathiri utashi wako. Yaani inaitwa ile willingness. Ile willingness. Ile willingness. Anasema kutaka kwenu. Haleluya. Ile will, kutaka kufanya. Haleluya. Kutaka kwenu, ile willingness. Ile willingness inaathiriwa. Yaani kule kutaka kunaathiriwa. Haleluya. Sasa Mungu aamui kwa ajili ya mtu, bali anaathiri tu utashi wako. Hapa nataka tuwe makini. Yaani Mungu hawezi kuamua kwa ajili yako, hawezi kuamulia cha kufanya. Hapa ndio nataka kuteke sikio. Hapa ndio nimesema Mungu atatumia mawazo ndani yako, ataweka mawazo. Ona, kuna ile willingness. Haleluya. Ile hali ya kutaka kufanya. So Mungu atakuamulia cha kufanya. Unatamani kufanya kitu, Mungu haamui, lakini ataathiri ile willingness. Kutenda kwake ama utendaji wake wa Mungu utaathiri ile willingness ndani yako. Haleluya. Itaathiriwa. John chapter 10 verse 27. John chapter 10 verse 27. John 10:27.
Yohana 10:27. Kondoo wangu waisikia sauti yangu,
Hebu sikia Bwana. Anasema kondoo wangu waisikia sauti yangu,
mimi nawajua,
nami nawajua, nao wanifuata.
nao wanifuata.
So hapa anasema mwana, anasema hajasema mwana kondoo, si ndio? Hapa amesema mwana kondoo, lakini anasema nini? Kondoo wangu. Haleluya. Kondoo wangu. Takuwe makini pale. Ona, hajatumia mwana kondoo, ametumia kondoo. So mwana kondoo ni mdogo, si ndio? Mwana kondoo ni mdogo. Mwana kondoo ni mdogo. So hajatumia kimakusudi. Hajatumia mwana kondoo.
So hivyo kondoo ni yani ni level ya spirituality, ile level ya ukuaji. Haleluya. Nataka uone mtu ambaye, nataka uwe makini, mtu ambaye ameokoka leo anajua sauti ya Mungu ni mwana kondoo. Mtu ambaye amekomaa sasa amefika level ya kusikia, kuainisha sauti ya Mungu, ndio sababu anaita kondoo, kondoo wangu. Haleluya, haleluya. So hivyo kondoo ni nini? Spiritual level, ukuaji, ni ukuaji wa kiroho. Mtu ambaye amekuwa kitu nimesema hapa, tunahitaji kukua kama vile Paul alikuwa akafika mahali akaanza kuainisha hapa ni mimi na hapa ni Mungu. Haleluya. So kondoo ni level ya ukuaji. Mtu ambaye amekuwa ana uwezo sasa wa kuainisha, anasema, anaongea, alafu anasema asema Bwana. Haleluya. Asema Bwana. Si kila kitu. Huyo kila kitu niliwaambia watu ndio wana maneno. Watu wanatondo kila kitu tu mtu anaongea anasema asema Bwana. Bwana ananiambia hivi. Kila kitu tu ni Bwana, Bwana, Bwana. Hata mafundisho unaleta unasema haya mafundisho ni kutoka kwa Bwana direct. Roho amesema. Wewe utafika mahali utatuambia Roho anasema tufunge kanisa, twende jangwani. Wewe utafikia hapo. Utafika mahali utaongea mambo ya kututisha hapa. Alafu utasema ni nani kasema? Bwana amesema. Haleluya. Yes. Yaani unakaa chini, unaona kitu, alafu unasema ni kama Bwana anazungumza kwa ajili ya hii kitu si kizuri. Alafu unaanza kusema nani anasema? Bwana na si Bwana. So manake muamini ni kondoo ya malisho yake Bwana. Haleluya. Muamini ni kondoo ya malisho yake Bwana. Tuendelee. Namna gani nitajua nimekuwa kiroho? Namna gani nitajua kwamba nimekuwa kiroho? Nipunguzie hii sauti kidogo, si imeendaje juu? Namna gani nitajua nimekuwa kiroho? Ama utajuaje kwamba umekuwa kiroho? Hapo sasa. Sister Agnes, utajuaje umekuwa kiroho? Ona kanisani, mtu wa kwanza anafaa juu, mtu wa kwanza kujua umekuwa kiroho ni nani? Wengine wanasema mchungaji. Pia Matthew makofi mazuri. Mtu wa kwanza kujua umekuwa kiroho ni nani? Alafu baadaye sasa mtu wa pili atokee, si ndio? Mungu hatashuka, Mungu atakwambia umekuwa kiroho. Unajua watu wengine wanasema Bwana nichunguze uone kama nimekuwa nimefikia mahali pa kufanya huduma. Mungu si Mungu atakwambia sasa hapo umekuwa kiroho. Ni wewe number one utaainisha ukuaji wako, si ndio? Yeah. Unafaa ufike mahali uambie kanisa, nina ushuhuda mkubwa sana. Nilipo join kanisa, nilikuwa sijui kuainisha sauti ya Mungu. Nilikuwa sijui maana ya study ni nini. Lakini now na hisi ndani yangu nimejaa neno la Bwana. Haleluya. So tutaona mwenyewe unajitambua, si ndio? Haleluya. Ukishajitambua, mtu wa pili naye anakuja ana confirm, si ndio? So mtu akija kuconfirm, ana confirm tayari kile ambacho tayari umekiona ndani yako, level ambayo umekuwa. Haleluya. Tuko pamoja? So usingoje pastor kuambia Sister Judy umekuwa kiroho. Number one, unahitaji kujiainisha mwenyewe. Haleluya. So tumeuliza namna gani nitajua nimekuwa kiroho? Jibu ni unavyotambua sauti ya Mungu katika maisha yako. Unavyotambua sauti ya Mungu katika maisha yako, unavyotambua sauti ya Mungu katika mawazo yako. Sorry.
So nitajuaje nimekuwa kiroho? Ni wakati nimefika kwenye level ninaweza kutambua sauti ya Mungu katika mawazo yangu. Haleluya. Unafika mahali una uwezo. Ukuaji wa kiroho si kunukuu Biblia, maandiko. Ukuaji wa kiroho sio kuja kufundisha hapa. Si kama mnaanza kuona tofauti. Ukifika level ya kuja kusimama hapa na kutufunza, usianze kuita huo ni nini? Ukuaji wa kiroho. Hiyo ni tu ni steps. Nimewaambia kuna wengi wanaosimama kwenye pulpit na wanaongoza kanisa makubwa sana, lakini bado hawajafika kwenye level ya kuainisha nini? Sauti ya Mungu katika mawazo yao. Huyo bado manake ako kwenye nini? Ha?
Process ya ukuaji.
Ako kwenye process.
Process.
Yes, ako katika process ya ukuaji. Haleluya. Maana unaweza ukawa umekuwa lakini bado hujakuja kufanya nini? Kufundisha, si ndio? Maana unavyojifunza unafika mahali bado umekalia pale, lakini unaainisha sauti ya Mungu, lakini bado hujapewa nafasi ya kuja kufanya nini? Kwanza kufundisha neno la Mungu. Haleluya. Lakini msamwamini asitegemee aje hapa ndio aanze kuona amekuwa. Tegemea kufika mahali uanze kuainisha sauti ya Mungu katika kutambua sauti ya Mungu kwenye mawazo yako. Haleluya. Maana unaweza enda mahali wewe ufundishi, lakini mchungaji anazungumza, anasema Bwana anasema, lakini na wewe ukiangalia unasema ni kweli amesema cha kweli, lakini nikiainisha haya mawazo kwa neno la Mungu, si Mungu amesema. Haleluya. Si kwamba amesema kitu kibaya, lakini si Mungu amesema. Yeye kasema mwenyewe. Ameleta mawaidha mazuri, ametuongoza vizuri, lakini asitumie Bwana amesema. Haleluya. So, unavyotambua sauti ya Mungu katika mawazo yako, uwezo wako wa kutambua sauti ya Mungu ndio tunaoita ukuaji wako. Uwezo wako wa kutambua sauti ya Mungu kwenye mawazo yako, hiyo ndio tunaita ukuaji wako. Ndio tunaita ukuaji wako. Maana nasema uwezo wako wa kutambua sauti ya Mungu ndio ukuaji wako. Uwezo wako wa kutambua sauti ya Mungu kwenye mawazo yako ndio ukuaji wako. Maana kufundisha, kila mtu anaweza fundisha. Hata mchawi anafundisha, nabii wa uongo wanafundisha. Unaweza ukafundisha tu. Leo hii huduma nyingi ambazo zimeanzishwa, ukweli kabisa ni kwamba hao watu hawakustahili kufundisha. Haleluya. Hawajastahili kufundisha. Hawajastahili. Maana Paulo anafundisha, mtu anafaa fika kwenye level awe ana uwezo wa kufundisha kile ambacho kimefundishwa, si ndio? Yeah, kile ambacho amekipokea. Utajuaje wewe ni mwalimu mzuri wakati unafundisha kile ambacho kimefundishwa? Haleluya. Si kupuni, si kutafuta mambo huku na huku. Paulo, tunajifunza kwa Paulo na nani? Na Timotheo, si ndio? Tunajifunza kwa Paulo mwenyewe. Paulo anasimama mbele ya Agripa ama nani? Anasema sikuasi maneno ya manabii. Kila walichokisema manabii ndicho hichi ninachokisema. Sijabuni changu, sijasema kingine, ni kile kile exactly walichofanya nini? Stefano ni mfano. Alikisema kile manabii wamefanya nini? Yes. Yesu amejifunza kwa Musa na amejifunza kwa manabii. Alinukuu vitabu vya manabii. Haleluya. Alinukuu hicho hicho. So mwenyewe unaweza ukajiainisha. Wakati unakuja kufundisha, alafu unafundisha kile ambacho hukufundishwa, unaanza kutafuta kwenye mawazo yako cha kusema. Ni kama kusoma Biblia, alafu hauachi Biblia ikitafsiri, unaanza kutafuta kwenye mawazo yako, hii inaweza kuwa inamaanisha nini? Ya, alikuwa anasemaje, si ndio? Mwanamke na asivai mavazi mpasao mwanaume, na mwanaume hivyo hivyo. Sasa hapa mavazi siku hizi alikuwa anamaanisha nini? Kuna mawazo ya kike na mawazo ya kiume. Nini mavazi ya kiume? So hapa alikuwa anamaanisha, so unaanza kutafuta cha kuweka.
Utajikuta umetoka nje ya wazo la mwandishi wakati ambapo mwandishi hakumaanisha ulichokisema. Haleluya. Maandiko haiwezi kumaanisha kitu tofauti wakati ilipoandikwa. Wazo la mwandishi alipoandika hiyo siku, alichokimaanisha hicho ndicho ndio tunakitafuta kwenye maandiko. Haleluya. Nje ya hicho umehubiri kitu kingine tofauti, na hiyo tutaita injili nyingine. Haleluya. Hiyo sio injili ya Kristo. Injili ambayo Musa hakuhubiri, injili ambayo manabii hawakuhubiri, injili ambayo Yesu hajahubiri, injili ambayo mitume hawajahubiri. Hiyo ni injili nyingine. Haleluya. Hiyo sio injili ya Kristo. Injili ya Kristo ni kama ndugu Joshua amesema, ni kama mbio za kupokezana vijiti. Haleluya. Musa akakimbia na kijiti, akakimbia, akaachia mwingine. Haleluya. Huyo mwingine akakimbia, akaachia mwingine, akakimbia. So kinakuwa, yani neno la Mungu haliwezi kujicontradict. Na wahubiri wote walioandika maandiko kutoka kwa Musa wote hawajawahi kupingana, si ndio? Hawajawahi kupingana. So ukisoma Biblia alafu uone kama Biblia inajicontradict, shida iko wapi?
Akili yako.
Kwenye akili yako. Haleluya. Shida iko kwenye Biblia. Shida iko kwako wewe mwenyewe. Haleluya. Shida iko kwako wewe mwenyewe. Ndio wakati mwingine, unaona wakati mwingine zile maneno huwa tunasema kwamba siliongezewa na wafasiri. Ukifanya study vizuri, sio nyingi walikosea. Ukisoma muktadha utakuta kuna neno either alienda akakopa mbele akalileta nyuma. Haleluya. Kuna neno amekopa tu kwenye muktadha akaliingisha mahali. So ukisoma unaweza fikiria alitafuta kwa akili, lakini unakuta oh, neno aliloliweka hapa, so alilitoa hili neno hapa akakuja akalifix hapa hivi. Na ukifuatilia kwa makini, kusudi la kuongeza ni ili wewe upate kufahamu zaidi. Haleluya. Upate urahisi. Shida ni kwamba usipokuwa study, ni wakati ameongeza nje ya muktadha. Hicho ndio tunaangalia, si ndio? Aliweka liko katika muktadha ama alikosea. So unahitaji kuwa makini wakati unafanya nini? Study. Lakini hawakuwa na lengo la kukosea, hawakuwa na lengo la kukupotosha, walikuwa na lengo la kukusaidia upate kuelewa zaidi. Haleluya. Yaani ionekane kama imekuwa rahisi kwako. Sasa unahitaji kuwa makini unapofanya nini? Study ya Biblia. Tuko pamoja?
Hallelujah.
Ndio sababu hata tukisoma maneno ya Kigiriki na Kiebrania, wakati unafanya study ya Biblia, wakati hili neno mfano neno toba, tukienda kwa Kigiriki atupe neno metanoia, before proceed unahitaji kujua maana ambayo amelipa neno toba linakubaliana na muktadha. Kama likubaliani na muktadha, basi liko nje ya nini? Ya wazo la mwandishi. Haleluya. So unahitaji study. But ukifanya study unatoa jasho. Mtu yote anayefanya study, huwezi toka kwenye study alafu useme hivi anasikia raha bwana. Ukifanya study unachoka. Akili ni kama mtu ambaye anatengeneza radio TV, au anachoka akili. Unachoka.
Ukisoma si ni First Timothy inasema ile inasema study to show thyself, jitahidi kujionyesha kuwa umekubaliwa na Mungu.
Yeah.
So hilo neno mtendakazi inatumika kuelezea mtu mwenye anatoa jasho, yaani anafanya kazi yenye inamtoesha jasho.
Anatoa jasho. Yeah.
So anasema hiyo bidii ya kuelezea ama ya kunini maandiko ni bidii ya kutoa jasho.
So inamaanisha ukifanya study unahitaji Biblia zikae hapo. Unarudi huku una confirm ni kweli. Ili neno la Kigiriki lina maana ya neno la Kigiriki hapa liko kwenye muktadha wake. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Haleluya. So level ya ukuaji ni kufika mahali kugundua kwamba Mungu yuko ndani yangu. Haleluya. Ukundua kwamba Mungu yuko ndani yako. Unagundua Mungu yuko ndani yako. Maana kama umefika kwenye level ya kugundua, kuainisha mawazo ya Mungu ndani yako, kupambanua ama kutambua mawazo ya Mungu ndani yako, inamaanisha Unafika mahali unasema Mungu yu ndani yangu. Haleluya. Unajua kuna watu wako makanisani mpaka leo. Kuna watu ni wahubiri wakubwa, lakini bado hawajui kama Mungu anakaa ndani yao. Wanafundisha kwamba Mungu huja, ukikosea anafanya nini? Anatoweka. Ufike mahali useme with confidence. Mtu akuuliza, Mungu uko ndani yako? Hicho chenye umesema, ya. Anarudia, ya. Anarudia, ya. Si ati anafika mahali akisisitiza kwanza, kama ni unamtambua kama nabii, halafu anakufesi. Unaanza kudoubt. Unaanza kupunguka kusema. Unahitaji kusema najua nina uhakika Mungu yuko ndani yangu. Haleluya. Mpaka nabii anatingiza kichwa anasema, we. Wewe nakukoba wewe. Ati hakuna? Wengine wanasema hakuna mtu ameokoka bado. Na ni wahubiri. Alafu niambie. Lakini atakwambia amekuwa anafundisha watu. Kufundisha si kuonyesha kwamba umekuwa. Haleluya. Naweza ukafundisha lakini bado huwezi tambua sauti ya Mungu. So ona, unatambuaje kwamba Mungu yuko ndani yangu? Ni kwamba anatokea kwenye mawazo yangu. Haleluya. Yes. Unatambua Mungu yuko ndani yangu na unatambua Mungu yuko ndani yako, anatokea wapi? Ni kwenye mawazo yangu. Mungu yuko kwenye mawazo yangu. Mungu yuko ndani yangu. Anatokea kwenye mawazo yangu. Haleluya. Nimejaa Mungu ndani yangu. Ezekiel 36:27. Kitabu cha Ezekieli 36 mstari wa 27.
Nasema,
Acha nifike, sijafika. 36:27. 36:27. Anasemaje?
nami nitatia roho yangu ndani yenu na kuwaendesha katika sheria zangu,
Nami nitatia roho yangu ndani yenu na kuwaendesha katika sheria zangu,
nanyi mtazishika hukumu zangu
nanyi mtazishika hukumu zangu na kufanya nini?
na kuzitenda.
Na kuzitenda. Sasa ona, anasema na kuzitenda. So anasema na kuzitenda, yani anakubaliana na Wafilipi kutaka kwenu na kutenda kwenu. Anakubaliana na kitabu cha Wafilipi chenye tumesoma. Ilikuwa Wafilipi 2:15.